Wewe hapo kakajabuza utulie, sisi tukuulize maswali yetu ndio, na sura yako ilivyokuwa mbaya kama kidonge panado.
Eh. Alafu tukikuta unajishaua shaua au kwa sababu leo hapo umevaa miwani.
Ndio. Ah!
Eh, eti leo anajilinga amevaa miwani.
Ah, kavaa miwani huyo.
Alafu miwani yenyewe mibaya hiyo.
Ah, kama daktari anayegawa ARV.
Ah, kama wale wanaochomelea mageti.
Ah, kumbe.
Eh.
Aya, ila amependeza.
Tutaipasua hiyo.
Ndio, usituangalie, eti anatuangalia hivi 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 hivi.
We.
Huyu eti kisa amevaa miwani.
Sisi hapa tunataka tukuulize maswali yetu.
Ona mbwa hawa. Kwa hiyo nyinyi mnanisimamisha hapa, mnaniuliza mimi maswali. Kwa hiyo nyinyi hamsomi, shule hamuendi, mna kazi ya kuzurura mtaani, mkiniona mnaniuliza tu maswali. Haya, mnataka kuniuliza maswali gani kenge nyie?
Ah, sisi hapa tumeona kitonga. Ndio, tukitoka kwako tunajaza tu kwenye mtihani. Ndio.
Tunajisaishia wenyewe, tunajipa maswali wenyewe.
Ndio. Ndio.
Sisi hapa hatujaenda shule sasa hivi mwezi eh?
Eh, ndio.
Mwezi eh, hatuendi shule. Kuna mwalimu Njeli kampiga ya bichwa na manati.
Ndio, nimemuua.
Sasa hatuendi shule, tumeamua kwa sababu huku mtaani unasoma una relax. Upo alafu una
Ndio, afu sisi shuleni wanted.
Eh, ndio maana tunakutafuta, tunakupa maswali yetu, tunaandika, tunajaza, tunasaisha, tunaenda kumpa baba anaangalia.
Ndio. Tunatafutwa. Ndio. Sisi hapa unavyotuona tumekula chips mayai alafu na kuku.
Eh.
Ndio, hapo hapo tulipokula tukapata maswali.
Ndio.
Tukapata swali, tukajiuliza. Hata tukajiuliza hivi. Sisi hapa kwani kati ya kuku na mayai ipi imeanza kutangulia duniani?
Eh, kwa sababu kuku anatoka kwenye mayai.
Kuwepo? Ndio.
Lakini sasa na yai nalo aliwezi kuwa yai mpaka atage kuku.
Ndio.
Sasa nani wa kwanza hapo kuzaliwa?
Ndio, kwa sababu tukiangalia sisi hapa binadamu, nani Adamu aliumbwa. Alivyoumbwa akaja Eva. Sasa wale wakakwichikwichi wakatuzaa sisi. Ndio.
Ah, hapo nishapata jibu. Au Adamu kataga?
Ah, Adamu hatagi.
Atakuwa alitaga nani?
Ah, sasa hilo si ndo swali?
Au basi au kakachaguza utuambie kati ya Adamu na Eva nani alitaga mayai akatokea kuku?
Ah, Eva atakuwa Eva wachu.
Ah? Eh. Basi turudi kwenye swali letu. Kama Eva Wachu atatuambia ametagaje sasa mayai akatokea kuku?
Ah, binadamu hawatagi bwana. Kachabuza tu atuambie kati ya mayai na kuku yupi ameanza kuwepo duniani? Kama amekuja kwa Roho Mtakatifu kama Yesu utuambie.
Kama alichukua mayai ya mjusi akakuwa makubwa likatokea kuku, utuambie kwa sababu mjusi naye anataga.
Ndio.
Eh.
Na hata nyoka naye anataga.
Sasa hapo ndo utuambie nani alomtoa kuku.
Ona hizi sura kasi mbilisi. Kwa hiyo nyinyi hamjui kati ya kuku na yai kipi kilichoanza. Sasa hapo zamani ngamia alikuwa na sehemu za siri nne. Hizo sehemu za siri nne, kuku alikuwa hana sehemu za siri, alikuwa hana kijambio. Kwa hiyo ngamia akamwazima mbwa sehemu za siri, akamwazima na paka. Kwa hiyo paka na mbwa amepewa na ngamia sehemu za siri. Akabakiwa na sehemu za siri mbili ndo akampa kuku. Kwa hiyo kuku alikuwa hana sehemu za siri, ndio maana akifanya mapenzi kuku anafanya ndani ya sekunde moja, na wakikusanisha tu chwa amemaliza, wanagusanisha gusanisha kijambio kwa kijambio, ndo mapenzi yao ya kuku wanavyofanyia. So kama bata. Bata ukimwangalia anatia nyege, unamwangalia wanafanya mapenzi muda mrefu mpaka mjombi unaning'inia kule nyuma. Kwa hiyo kati ya kuku na yai kimeanza manyoya.
Ni mimi Mishi Mapenzi, niko hapa kwa ajili ya kukupa mchongo wa T-Power Poda. T-Power Poda iko kwa ajili ya kuwatibu wale wanaume wote ambao wana kichefuchefu cha kuhai kufika kileleni kwa haraka. Wanaume nguvu mnazo, sio kwamba nguvu hamna, lakini T-Power Poda ipo kwa ajili ya kuongeza ashki kwenye utamu ule wa mapenzi na kusababisha unafika kileleni ukiwa nyororo kabisa. Unasubiri nini? Chukua T-Power Poda ili uwe wa kwanza kujivunia na ndoa yako.
Ah, hello, mi hapa naitwa Njeli.
Mimi hapa naitwa Nelly.
Subscribe channel yetu, subscribe, like, share na comment.
Na sasa nimekutuma umalize vyote.
Ah, basi endelea.
Jishaua. Mimi hapa ndo nasema usubscribe, share na comment, afu una like.
Ndio, usipofanya vyote na kutia bichwa.